Mambo vipi mtazamaji wa NASHON TV, ni matumaini yangu kwamba uko poa na buheri wa afya, na muda kama huu hapa tunakutana kuangazia zile habari kubwa za kimichezo ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania na hata nje mpaka Tanzania pia tunagusa, lakini kwa siku ya leo tuko hapa kuletea habari kubwa kabisa za kimichezo ambazo zimetufikia wakati na muda kama huu. Najua ni hofu yako au ni shauku yako kujua kwamba ni kipi ambacho tumekuletea kwa siku ya leo, kwa sababu sisi hapa NASHON TV tunakwambia ni chombo cha burudani katika habari za kimichezo na mengine yote yanayohusisha michezo tunakuletea hapa hapa. Hapa ni nyumbani pia. Kwa hiyo wewe ni kusihi tu ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, mfanye hiyo mara moja ili kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa NASHON TV. Majina yangu ni yale yale Nation_TZ, Instagram, Facebook, Twitter. Napatikana kwa majina hayo hayo. Unaweza kani search pia ukanifollow huko ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinahusiana na ligi yetu hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia tunagusia huko. E bana, kwa siku ya leo sina habari nyingine mpya zaidi ni habari ya transfer, Manula na Feisal Salum. E bana, kuna mambo mengi yanaendelea chini ya kapeti huko, watu walikuwa hawaelewi, watu walikuwa hawajui nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa siku kama ya leo niko hapa kukuletea habari kubwa ambayo Simba wanajaribu kuendelea kupush kumpata Feisal katika klabu yao, na katika kupush hilo deal likamilike au liwe successful, wameamua kutumia njia nyingine ambayo ni ya mabadilishano, kwamba wabadilishane Feisal na Manula. Kwa hiyo pale Azam wataenda Manula na hapa na hapo Simba atakuja Feisal, pamoja na kwamba kutakuwa na makubaliano mengine ambayo wao wamejiwekea. Nikukumbushe tu kwamba hizi ni tetesi, hazijakonfirmiwa bado ni tetesi kabisa ambazo ziko ni za leo leo katika kuhakikisha kwamba Simba wanapata saini ya mchezaji huyo. Ndugu mtazamaji wa NASHON TV, endelea kusalia na mimi hapa, niendelee kupitisha kwenye moja na mbili ambazo zinahusisha klabu hiyo. Simba kwa mara nyingine ya mapema tu imeanza mipango ya kutuma ofa Azam Football Club kuomba huduma ya Feisal Salum Feitoto. Ofa ya Simba wakati huu imekuwa kivingine, ambapo ni mabadilishano ya mchezaji kwa mchezaji yanayoambatana na pesa. Kwa hiyo kwamba kama Feisal ataenda kule Azam, kama Feisal atakuja Simba na Manula ataenda Azam, kutakuwa na kiasi cha fedha ambacho kitatolewa na klabu ya Simba kwa ajili ya kukamilisha dili hilo. Na pia mipango iliyopo ni kuwapa Azam Football Nyanda Aishi Manula sambamba na milioni 350 kupata saini ya Maestro Feitoto. Feitoto mwenyewe tayari ameonyesha nia kuondoka Azam kwa maridhiano ya klabu na klabu. Dirisha lijalo la usajili na maanisha dirisha dogo. Katika mpaka Januari, kutoka Disemba mpaka Januari mwakani, ambalo linadumu kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo kwenye dirisha dogo hapa tutegemee lolote linaweza kutokea katika usajili wa Feisal kutua Msimbazi na Manula kutua Azam Football Club, kwa sababu tunaona Manula pale mbele ya Kamala na Ibra Creed, na Ibra Creed karudi pia kaya hana namba kabisa. Kwa hiyo na ndio maana wanajaribu kupush ili deal iende sawa, kwa sababu tayari Simba na magolikipa wengi sana pale. Kuna Abel, kuna Ali Salim, kuna Kamala, na yeye pia yumo. Sasa wanakuwa wengi kiasi kwamba Manula anakosa namba kwa sababu kulingana na consistency ametoka kwenye majeraha, hana match fitness. Kwa hiyo ndio maana anakosa namba ya kucheza. Kwa hiyo katika kutiki kwa hilo deal inategemea na Manula mwenyewe kama atakubali kwenda Azam na Feisal mwenyewe kuulizia kuja Simba Sports Club. Bado nimezungumza club kwa club kwa sababu Simba hawezi kumuafford kuongea na Feisal kwa sababu bado ana mkataba na timu yake. Bana, ilikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo, nikutakie tu wakati mwema.